Ni Lifetime Store TZ, wauzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Karibuni sana wateja wetu.
Sasa kitu ambacho hujui kuhusiana na mashine, mashine ukishaweka humu nguo ukafunga, itafua, itavuta maji, itachanganya sabuni, itafua, itasuza, itakamua, utakausha. Nimepokea maswali mengi sana kuhusiana na automatic washing machine baada ya ile video ya mwisho niliyoiposti kwa ajili ya kuelezea washing machine. Sasa leo nataka nikuelezee namna nzuri ya kutumia na kulingana na mazingira ambayo unaishi. Nitakuambia mazingira yapi yanakufaa kutumia washing machine ya mtindo gani, kama ni manual, kama ni automatic au semi automatic. Kwa leo hayo maswali yote nitakujibu, kwa sababu watu wengi hawana ufahamu mzuri kuhusiana na washing machine, na watu wengi ambao wanatumia washing machine hawajui namna gani nzuri ya kutumia washing machine. Sasa nitaanza na swali la kwanza ambalo nimekuwa nikiulizwa sana. Watu wengi wanakuwa wanasema washing machine haitakatishi nguo. Sio kwamba haitakatishi nguo. Kwa upande wa automatic washing machine ambayo mimi nimetumia manual na nimetumia automatic washing machine, lakini watu wengi wanakosea modi, wanakosea jinsi ya kufua. Mfano kama unavyoona hapa, hii hapa ina modi nyingi sana, ina modi ya jinsi, ina modi ya shati, ina modi nguo za watoto na nini. Sasa wewe unaweka majinsi katika modi ya kufua labda nguo za mtoto, haiwezi katakata. Unaweka jinsi unafua katika t-shirt, haziwezi zikatakata. Kwa hiyo lazima upatie modi. Na hii hapa sehemu watu wengi waga wanakosea. Mfano hii hapa ni sehemu ya sabuni ya unga, na hii hapa ni sehemu ya sabuni ya unga. Hii hapa na hii hapa unaweka sabuni ya unga. Hii hapa ni sehemu ya maji. Wengine wanawekaga mpaka yale marashi kwa ajili ya nguo zikitoka zisiwe zinatoka zikiwa na harufu nzuri sana. Hii hapa ni sabuni ya unga, ambapo hapa ni main wash. Hii hapa ni sehemu ya pre wash, na tuko tunafua hizi sehemu zote mbili tunaweka sabuni. Utaweka sabuni na hapo utaweka sabuni. Inamaanisha iko hivi kwamba hii sehemu ya kwanza ambayo ni main wash, ikitokea mashine imevuta sabuni yote ikaisha na nguo bado hazijatakata, sehemu hii hapa ya pre wash itavuta tena, na ndio maana kama hii sabuni iliyoweka hapa itatosheleza kufua zile nguo na zikatakata, sehemu hii hapa sabuni itabaki vile vile. Hii hapa sehemu ya pre-wash haiwezi ikavuta sabuni kabisa, kama sabuni ya huku uliyoweka ikatakatisha nguo. It means kama uliweka sabuni hapa chache na nguo hazijatakata, itavuta na sabuni ya huku, ila kama nguo ambayo sabuni uliyoweka hapa itatosheleza kufua zile nguo na zikatakata, basi sabuni ya huku ya sehemu ya pre-wash haitatumia kabisa. Ndio maana tunasemaga ni sehemu ya pre-wash, yani kwamba ikitokea nguo hazijatakata, mashine yenyewe itavuta sabuni nyingine ili kutakatisha nguo zaidi. Na kitu kingine watu waga wanasema nataka mashine ndogo tu ya kufua mimi mwenyewe au na familia yangu. Jamani, hakunaga mashine ndogo. Mashine siku zote chagua ambayo inatosha kwa matumizi yako. Ndio wewe ni mtu mmoja ambaye unakaa peke yako, labda ni chumba cha kupanga, unataka mashine ya peke yako wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe. Ila humu hatuangalii udogo wa wewe au udogo wa familia, tunaangalia matumizi. Wewe una duveti, unataka eti mashine ya kilo 6, haiwezi kafua. Lakini yale maduveti ambayo tunasemaga yale makubwa ambayo yanajaa upepo, humu haliwezi kuingia. Kwa hiyo mashine haiangalii udogo wa wewe, yani kwamba uchache wa watu, hapana. Inaangalia ni nguo gani ambazo ni wingi wa nguo ambao unataka kufua humu, kama ni mashuka, kama ni nini. Ila unavyotaka kufua maduveti, ile ni nguo mikubwa. Hapa wewe mwenyewe hata kwa akili zako tu za kawaida ukiangalia hii sehemu duveti haiwezi kaingia, na hata kama ikiingia utaingia kwa kuilazimisha, haitazungusha au haitafua nguo kwa ustadi. Otherwise ununue mashine kubwa ambapo humu ndani yake sehemu ya drum ni kubwa zaidi. You understand? Ehe. Hilo hapo ni swali ambalo nilikuwa nikiulizwa sana, kwa hiyo nimeshalijibu. Sasa kuna watu wanakuwa wanajiuliza hivi, kuna mashine ambazo za watu wa kupanga na watu wasio kupanga. Iko hivi, mashine yoyote uwe umepanga au umejenga, unaweza ukatumia. Sasa hizi automatic, shida inapokuja ni kwenye upande wa automatic. Unajua manual hazinaga masharti sana. Manual ni kwamba hata kama umepanga, hata kama uko single room, unaweza ukawa na washing machine ambayo ni manual, kwamba unaweza ukaitoa nje ukafua, ukimaliza unaibeba unaulisha ndani. Lakini automatic hizi zinaunganishwa moja kwa moja na kwenye maji. Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha kutumia washing machine ambayo ni automatic, kwanza hizi hapa zinavuta maji zenyewe na zina sehemu ya kumwaga. Kwa hiyo kama mtu unaweka, aidha unaweza kuweka jikoni kama ukuta wako umeambatana na ukuta wa choo, yani kama ukuta ule wa chooni na jikoni una share, unaweza kuweka jikoni, ambapo ikiwa inamwaga maji utatoboa matundu mawili la kuingiza maji na kutoa maji, kwamba itamwaga chooni.
Na hivyo hivyo kwa wale ambao wanakaa master room, pia unaweza ukashauriwa ukachukua hii hapa, kwa sababu bomba la kumwaga maji unaweza ukalipa direction ya chooni kwamba maji yawe yanamwagikia chooni. Sasa wewe ambao unatumia single room ambacho hakina choo wala nini, ikitokea hii inamwaga maji, itamwaga maji wapi? Au ndio utakuwa unatoka nayo nje. Na kwa sababu hii hapa inavuta maji yenyewe, tofauti na maji unaweza kuweka maji wewe mwenyewe, yani unachota kwenye ndoo unaweka wewe mwenyewe kwenye washing machine. Tofauti na hii hapa, hii inavuta maji yenyewe na kadiria kitu yenyewe, yani inakadiria kila kitu yenyewe, na ndio maana tunasemaga hizi hapa ni nzuri kwa wale waliojenga, na hata kama umepanga, lakini huo unakaa kidogo nyumba ambayo maji ni uhakika, sio maji ya Dawasco unataka kufua maji hamna, ni kipengele, kwa sababu humu huwezi ukafungua ukaweka maji, ni kitu ambacho hakiwezekani. You understand? Kwa sababu hii hapa ina bomba ya kuvuta maji na ya kumwaga maji. Kwa hiyo hii hapa kwa mtu hata kama umepanga, hata kama hutaki kutoboa toboa, kuna namna nzuri ambapo mafundi wetu ambao tunawatuma kufunga mashine kwa wateja, kuna namna nzuri wanaweza wakakuletea na wakakufungia vizuri hata bila kutoboa ukuta. You understand? Yeah. Ila cha msingi tu lazima iwe na sehemu nzuri ambapo maji yataenda moja kwa moja na sehemu ya kumwaga maji iwe chooni. Kwa hiyo hata kama umepanga, kama una master room ambacho ni chumba na choo ndani kwa ndani, hii hapa unaweza ukaitumia. Na naeleza mpaka sauti nataka kukwama. Sasa kwanza, unaruhusuje kuwa na nguo chafu wakati una washing machine? Hii hata ukiwa na nguo moja unaweka humu unafua, ukiwa na nguo mbili unaweka unafua, haichagui kiasi gani cha nguo, lakini usilazimishe. Mimi na jinsi mbili nitaweka sehemu ya jinsi. Hata kama una jinsi sita utaweka jinsi sita, hata kama una jinsi 10 utaweka 10. You understand? Kwa elimu nzuri za washing machine ni hapa dukani kwetu, na video, na tutaendelea zaidi kuwapa elimu kwa wale ambao tunauzia washing machine. Tutaendelea kukupa elimu hata baada ya kununua hizo washing machine, kwa sababu hii video haitoshi kukupa maelekezo ya kutosha kwa hiyo jinsi ya kutumia washing machine. Kwa hiyo hii ni simple tu, ni namna gani ambavyo hamna mwingine Bongo ambaye anauza bidhaa bora na uhakika zaidi ya sisi, na sisi ndio wauzaji wa mashine bora na mashine za uhakika. Kama unavyoona kule kote, hizi ni washing machine, hizi zote ni washing machine. Utachagua wewe ni brand gani, na ukitaka kilo 10 zipo zote hapo, bei yake nitaiandika. Karibuni hapa dukani kwetu kwa washing machine za manual na automatic na elimu juu ya washing machine.